Na mtazamaji wa Radio TV Ngoma ya Kivu, karibu sana kupokea Dira Swahili kunako Radio TV Ngoma ya Kivu, kituo kinachokutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanze na habari hizi. Familia za wahanga waliopoteza maisha mnamo ajali ya majini kupitia boti ndogo tangu wikendi iliyopita kuamkia siku ya Mungu wanakuwa wakibaki nafasi ambamo tukio lilipita kutazama endapo wanaweza wakapata mili ya watoto wao ambao hadi hivi inakuwa haijaonekana. Hawa wanaomba serikali ya jimbo la Kivu Kusini iweze kujihusisha ili mili ya watoto wao iweze kuonekana na kuweza kuzikwa. Wakiwa na majonzi, huzuni, machozi ndani ya uso zao, wanakuwa wakibaki eneo hilo na wakiwa na matumaini makubwa endapo watoto wao wangali kati yao wamoja wazima. Tukumbushe kwamba jimboni Kivu ya Kusini mnamo ziwa Kivu tarehe 16 iliyopita mulikuwa ajali ya baharini iliyopelekea watu kupoteza maisha, wengi wao wakiwa vijana na wengine hadi hivi miili yao inabaki kutokuonekana. Habari nyingine ni kwamba waganga wa jimbo la Kivu ya Kusini wanaomba mshahara wao wa tangu mwezi wa 4 ambao hawajaupata. Ni mishahara inayoitwa mishahara ya hatari ama prime de risque mnamo lugha la Kimombo. Waganga hao wameanza siku bila kazi kuanza hii siku ya kwanza tarehe 18 Mei mwaka tulimo. Wanasema wanapenda serikali jimboni Kivu Kusini iweze pia kuchukua gharama wale wenzao ambao wanakuwa na karo nyipya wanaoonekana kutochukuliwa gharama na serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini. Waliyasema mnamo maongezi walioendesha na wapashaji habari wa Radio TV Ngoma ya Kivu.
Kulingana na masemi yake Joto Bya Mungu Mushagalusa, katibu tendaji anayejihusisha na mambo ya uuguzi nchini Kongo ya Kidemokrasia, rais wa nchi aliweza kutoa pesa zitakazowasaidia kwa kazi kadhaa, ila zimepelekwa eneo zisizojulikana na benki moja ya hapa mjini Bukavu. Amejulisha ya kuwa wauguzi ama wanganga hawa wa infirmier wataonekana wakianzisha kazi zao kisha kupewa pesa hizi ambazo zimeonekana zikipelekwa mahali pasipojulikana, pia wakati ambao wenziwe ambao wameanzisha kazi wapya waweze kulipwa. Joto Bya Mungu Mushagalusa ameahidi kuendelea na vitendo vingine kadhaa hadi wakati ambako ombi zao zitaonekana zikijibiliwa.
Kama tulianza mgomo ni kuona tulifika kupokea prime de risque yetu, wakatuambia kama haiko. Tukajiuliza kwa nini tutaweza kuwa usiku mchana kila siku kukazi mbele ya wagonjwa, hatuna repos, hatuna nini, kisha tunajikuta salaire yetu njo haiko, prime de risque hakuna, ni ya kidogo, lakini kama tunaipokea inatusaidiaka. Tunaomba wa infirmier, wauguzi wabakie kunyumba mpaka watulipe, na kama hawatulipe tutaendelesha, na hata watulipe tunaomba ile prime de risque baibankarize pour que isikuwe inapita mikono ya wengine watu.
Tuwajulishe ya kuwa sasa majuma kadhaa tangu wauguzi ama wa infirmier waweze kutangaza mgomo wao, na hiyo imeonekana ikifanyika kwa siku ya leo.
Kupiganisha utapanyaji wa COVID-19 jimboni Kivu ya Kusini, kanisa la Kikristu nchini Kongo ya Kidemokrasia, kanisa ambalo linaitwa Grace Church, limeendesha mahimizo kwa Bantu katika lengo la kuwaonesha na kuwahimiza waweze kuheshimu maamurisho ya kiafya kama ilivyotolewa nao viongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na jimboni Kivu ya Kusini kwa kuziba njia kwa COVID-19 ambayo idadi yake mnamo DRC inazidi kuongezeka kila leo, hasa zaidi mjini Kinshasa. Yote hayo yameendeshwa wakati wa sherehe za mahimizo zilizoendeshwa humu jimboni Kivu ya Kusini.
Upande wake Pastor Justin Muubao na Bukiza ambaye ni mwakilishi wa kanisa hiyo kafahamisha ya kwamba uhimizaji huo wakuwa na lengo ya kusapoti hatua zilizotolewa nao wakuu viongozi jimboni, nchini na kimataifa ajili ya kuweza kugombanisha maradhi ya virusi vya korona.
Ikiisha kupita mule, hata ingelikuwa maji ya mugezi, mnaya mugezi ile inageukake inafanana mweusi, itatoka ilishafanana hivi. Ndio kazi ya ile, na kuna wenyewe watakufundisha jinsi ya kuweza kufanya hii. Hii maji tunaikunywa. Bwana ibariki kwa jina la Yesu.
Wazaliwa wa mahali na raia ya Kibantu ambao wanakuwa wafaidi wa hatua hiyo waliweza kutoa shukrani zao kwa kanisa inayoitwa Eglise Congo Grace Church kwa tendo waliendesha na kuomba watu wenye moyo mwema kuweza kuendesha vitendo kama na hivi.
Shukuru kwa kiongozi wetu Justin kwa kazi ambayo wanatenda mahali hapa. Tunaona kanisa yetu mahali hapa imejengwa ni kwa mikono yake, na ameendelea kututilia viti ndani ya kanisa. Tunakushukuru Baba, Mungu akubariki. Pamoja na ile hatukose kumshukuru kwa ajili ya afya ambayo anatuletea mahali hapa. Vile vile hatukose kumshukuru kwa ajili ya ufugo. Tuna ufugo, ni yeye ambaye alifanya ile kazi kwa ajili ya ufugo. Mungu akubariki.
Tufahamishe ya kwamba kashne ziliweza kutolewa, vile vile mbegeti za kuosha mikono na vitu vingine kadhalika kama vile sabuni, sabuni ya mai ndio ziliweza tolewa kwa raia ya mahali.
Hapa karibuni mnamo takriban muda wa mwezi mmoja, wakahaji wa jimbo la Kivu ya Kusini hususan mjini Bukavu watafaidi na samaki ambazo zitakuwa zikifugwa humuhumu mnamo jimbo la Kivu ya Kusini, kama tulivyojionea wakati wa matembezi ambayo ilikuwa ikisimamiwa naye waziri jimboni wa mambo ya mlimo na ufugo Amani Bahaya, ambaye alikuwa pia akienda na ujumbe wa ITAA kutazama namna gani ufugaji huo unakuwa ukiendelea. Ujumbe huo wa waziri ulikuwa ukiongozwa na viongozi wa ITAA walijielekeza mnamo Ziwa Kivu ili kujionea namna gani mradi huo wa siku 100 zake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inakuwa ikiendelea. Lengo ni moja, kupatia vijana wa jimbo la Kivu ya Kusini kazi kwa kuwaonesha namna gani ya kufuga samaki mjini Bukavu. Kwa sasa uwekezaji ni nafasi 48 na tayari samaki mbichi 215 zimeonekana kama matunda. Marcele Amani Bahaya, waziri jimboni wa mlimo na ufugo, anaeleza.
Tutaanza kuwa na samaki nyingi, tunaanza waza machambre froide zenye ziko kuko camion frigorifique yenye iko inaweza fanya transport ya samaki. Ni kitu ya maana sana mu project, na tunaona kwa kweli kama project ilijikaza sana ili raia wetu wa Sud Kivu wapate kukula samaki kubei rahisi msiku zijazo.
Kwa upande wake, Polo Dansoper ambaye ni mtafiti na koordinata wa mradi huo anajulisha kwamba inaendelea vizuri, hakuna shida yoyote isipokuwa shida ndogo ndogo zinatokana na vifaa kuwa vidogo. Tujulishe kwamba siku hiyo ilimalizika kwa kutembelea Itapa Kalambo ambapo mashini zitakuwa zikiwekwa ili kutatua shida ndogo ndogo ambazo zaweza kujitokeza kabla, wakati na kisha ufugaji huo wa samaki. Habari zingine ni kwamba administrator wa tarafa la Kalehe Pascal Chimana anaalika wakaaji wa kijiji cha Kasheke, Chofi pamoja na Irambo kwa ukimya. Huyu anawaomba waweze kuacha maandamano wanayokuwa wakifanya kila mara na wanaalikwa waweze kutumika kwa amani. Administrator huyo wa tarafa hilo anajulisha kwamba wakaaji wa kijiji cha Mbinga ya Kusini wanakuwa wakiomba nafasi yao iweze kugeuzwa kuwa tarafa na sio tena mkoa, ila administrator huyu Pascal Chimana anajulisha kwamba haiwezekani nafasi hiyo iweze kuwa tarafa. Jimbo hilo kona la muji, kona hilo la jimbo la Kivu ya Kusini linatakiwa kubaki hivyo hivyo, na anawaomba waweze kutumika kwa amani kwa faida ya maendeleo ya tarafa la Kalehe.
Kujionea namna gani kazi za mradi wa siku 100 zake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinakuwa zikiendelea upande wa Mulume Munene, kazi ambazo zinakuwa zikisapotiwa na serikali ya jimbo la Kivu ya Kusini. Ilikuwa lengo la matembezi iliyoendeshwa naye waziri wa mambo ya mlimo na ufugo ambaye anajulikana kwa jina la Marcele Amani Bahaya pamoja na ujumbe wa mawaziri hapo pa Mulume Munene. Lengo ni kuona namna gani mradi huo unakuwa ukiendelea. Mradi huo unakuwa ukidhaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa dola za Kimarekani 218,000. Lengo ni moja tu, kusaidia mradi huo kwenda bila shida yoyote. Tayari ng'ombe zaidi ya 50 zimekwisha kununuliwa na kilomita 30 za barabara zimekwisha kukarabatiwa ili kuhakikisha mradi huo unaenda bila shida yoyote, kama alivyojulisha Bi Chantal Ntawaba ambaye ni kiongozi wa FPI mjini Bukavu.
Nimefurahishwa sana juu mi naona pesa yenye balibapatia banafaa kazi. Tunaona ile usine ya maziwa hapa sasa, tulikiaka mbele ilikuwa fasi moja ilisharibika, ikukuwa tena na maisha. Sasa tunaona kina revivre, kazi nakuya na ba jeune batapata kazi.
Upande wake Pasia Bagenda, mratibu mkuu wa mradi huo, anajulisha kwamba mambo yote yako tayari, ila shida ni moja tu, usalama mdogo utapelekea matokeo kuwa mabaya kwa sababu ya mradi huo.
Ni kipindi tunaanza yenye nafaa tuzidishe, na kwa kuizidisha inafaa tupate subvention ingine, kwani yenye tulikuwa nayo ilikuwa kidogo. Mehasa tupate amani, tupate kimya huko Mulumunene, wafugaji warudi ndani ya maferme zao na ufugo iendelee gisi ilikuwa mbele katika hii mali ya Mulume Munene.
Kwa ngambo ya serikali jimboni Kivu ya Kusini imeahidi kutumia yote iwezekanavyo ili kuhakikisha mradi huo unaenda bila shida yoyote. Marcele Amani Bahaya, waziri jimboni wa mlimo, anakuwa akieleza.
Sisi sasa serikali tutatumika kwa kweli ili tuangalie gisi tutaencourager les actions.
Tujulishe kwamba mradi huo ulianza tangu mwezi wa kwanza 2020 na tayari umekwisha kutoa maziwa mazuri ambayo inakuwa ikidhaminiwa na serikali ya Kongo. Mtazamaji, na ni hapa ndipo tunakuwa tukihitimisha matangazo ya Habari Swahili. Shukurani kwawe uliokuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Tunakutakia uendelee kuburudika na mipango mingine, kisha hapa kwaherini.